Jina lako Yakobo. Unashiriki kanisa gani Yakobo?
ACK.
ACK, Anglican Church of Kenya. Aha. Alafu Yakobo, kuna kitu ningependa kwa heshima yako utulie tu hapo. Nataka mwalimu mwenye amekaa hapo akuje akusalimie. Akuje akusalimie Yakobo. Huyu mwalimu anataka kukusalimia kwa dakika zake 5, akusalimie kidogo.
Bado dakika 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yakobo, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amen.
Yakobo, mkutano ni wa Kiislamu lakini tunakaribisha watu wa dini zote. Mwalimu amekupea nafasi hapo hivyo akakuita akakuchagua ili uwe free labda kuuliza Waislamu maswali. Sisi hatutaki kuulizana, tunataka kuulizwa kwanza, kwa sababu watu wengi wanasikia vitu kuhusu Uislamu, oh, Waislamu wanakuanga hivi, Waislamu imani yao ni hivi nini. Kwa hivyo tumesingiziwa mambo mengi sana, tukasema wacha sisi pia tutoke ndani ya msikiti tujielezee ukweli wetu, badala watu wakuwa wanatuongelelea vyombo vya habari, kwa magazeti, watu wanaongea kuhusu Uislamu, lakini Waislamu wenyewe wanasemaje? Ndio hiyo sasa. Tukatoka nje tukasema mtuulize sisi badala ya kusikia kutoka kwa watu wengine. Jacob,
Yawa.
umeishi na Waislamu, si ndio?
Kabisa.
Unao marafiki Waislamu?
Kabisa.
Labda kuna kitu ambao umeona kutoka kwa Waislamu ukawa inakushangaza, mbona Waislamu wao wanafanya hivi? Hii ndio sehemu bora ya kuuliza. Kama una swali yote ama kuna kitu yote ilikuwa inakusumbua akili kuhusu Waislamu, unaweza ukatuuliza na ufeel free kuuliza swali yoyote. Hakuna kitu yote utaulizwa wala hakuna mtu atakasirika. Mimi sikasiriki, na wao wakikasirika nitawaambia wavumilie. Umeona wako vipi?
Mimi kwa mimi sioni chochote katika Waislamu,
Hauoni kitu yote ambao labda unaweza kuuliza?
sioni kabisa.
Na muda ambao umeishi nao umeona vipi? Ni watu wazuri ama watu wabaya?
Ni watu wazuri, ndio.
Ni watu wazuri, eh? Alafu Jacob, mimi nakukaribisha, unaonaje wewe uungane nao watu wazuri pia wewe ukuwe Muislamu? Kwa sababu ni watu wazuri. Hauna kitu yote ambao umeona kwao, unasemaje wa join? Tuwe tuna swali na wewe.
Ni sawa,
Ni sawa? Uko tayari?
niko tayari
Kabisa wewe mwenyewe bila kulazimishwa.
kabisa.
Mashaallah.
Mashaallah. Vizuri sana.
Takbir.
Sasa utafuata maneno haya nyuma yangu ili kuwa Muislamu, sawa?
Sawa.
Na kuwa Muislamu haimaanishi ubadilike sasa wewe haumwamini Yesu. Tunamwamini Yesu pia katika Uislamu kama nabii wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa.
Alafu pia ukiwa Muislamu ukishaenda kwa familia huko usiwaambie bana mimi ni Muislamu kutoka leo nyinyi hata msiongee na mimi. Kama ulikuwa unafanya vitu unaacha sasa unakuwa mzuri zaidi. Inua hivi kidole kimoja sasa.
Cha kulia.
Alafu nimsalimie ukaka kwanza kabla nimalizane. Huyu amefanya hivi. Kuja. Kuja basi nisalimie. Naona umeniangalia ukasema huyu unakuja? Sawa. Haya, fuatia nyuma yangu haya maneno, sawa? Shikilia mic. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Sasa maana ya hiyo maneno umesema, unasema nakiri kwa moyo, nakiri, nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu yoyote,
Nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu yoyote, ya kwamba hapana mola
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Basi simple, hivyo tu.
Sawa.
Umesikiaje?
Nimesikia niko free sana sana.
Free sana, vizuri. Sasa katika faida moja ambayo unapata katika hiyo umri wako wewe, mambo yote ulikuwa umefanya kitambo unasamehewa kwa sababu ulikuwa haujui. Sasa hii wewe unaanza upya. Kwa hivyo wewe Sasa hivi uko na chance sana, yani unamkaribia Mwenyezi Mungu na hii umri Mwenyezi Mungu amekujalia ndo akakuchagua. Sasa kuna majina ya kujuana tu, ile ukiitwa fulani unajua au ni Muislamu, huyu anaitwa Hassan, huyu anaitwa Ibrahim, huyu anaitwa Omar. Na kuna tabia watu wanafikiria, wanasema hii ni dini ya Wasomali, hii sijui ni dini ya Waria. Hakuna kitu kama hiyo. Hii ni dini ya watu wote. In fact mwenye anaswalisha hii msikiti si Waria, kwa sababu ni dini ya watu wote. Huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mluya. Mimi hapa hivi si Mjaluo, si Mluya, si yani hatuhusiani kabisa na wao. Kitu imetuunganisha ni dini. Kwa hivyo dini ni ya kila mtu. Ile kuona Wasomali ni ile Wasomali wana uchungu na hii dini, wamejitolea. Unaona Wasomali hawana mchezo. Ikifika wakati ni waswala, msikiti lazima ikue kanzu, yani wanaifuata ile siku pita pita hivi hivi. Lakini dini ni ya kila mtu, na tunatakana mtu akikuwa katika hii dini anajivunia. Umesikia? Haujihurumii, unajivunia, unakuwa proud. Jacob, sijui labda uko na jina ambao ungependa kuchagua, ukiitwa unasikia raha, unajua ya hii ndio jina yangu sasa. Na usichague jina ngumu ambao utasahau. Taka jina ambao ni nyepesi. Na kutajia kuna majina, sisi Waislamu tunapendana kuita watoto wetu majina ya manabii, majina ya watu wema. Si tunataka jina ambao ukiitwa unajua hii jina iko na historia fulani na fulani, unasikia raha. Kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Suleimani, kuna Daud, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Umar, kuna Hassan. Ungependa jina gani?
Hassan.
Hassan. Mashaallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Hassan, kazi kwako. Unaye huyo Hassan mwingine amekuja. Karibu sana Hassan katika Uislamu, na uendelee hivyo hivyo katika Uislamu. Kuna kitu inaitwa kujifunza, utafunzwa. Hakuna mtu ambaye alizaliwa akiwa anajua. Sisi sote tulizaliwa tukiwa tujui kitu. Baada ya kujifunza na kusoma ndo tukajua. Hata huyo alikuwa amezaliwa nje, lakini baada ya kujisoma akajua. Yule alizaliwa akiwa si Muislamu, baada ya kusilimu akasoma akajua. Sasa anaelezeana. Si unaongea naye basi. Haya, ongea naye alafu utasikiza. Huyu pia anaitwa Hassan. Kwanza ni somo yako. Haya, mpe mic. Karibu sana Hassan, na feel free, na kama kuna Mkristo mmoja mwenye swali anakaribishwa. Si, yani kuingia kwa dini ni kwa hiari yako, hii si kulazimishana. Qur'ani sura ya pili aya 256.
Aya, Qurani sura ya pili 256. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Mashaallah.
250 inasema hakuna kulazimishwa mtu
Inasemaje? Hakuna kulazimishwa mtu, hakuna kabisa mtu afai kulazimishwa kuingia katika dini.
kuingia katika dini.
Kwa nini?
Uongofu umekwisha kupambanuka
Uongofu, yani ukweli imekwisha kupambazuka, ndio kupambanuka, ndio hii uongofu. Endelea.
na upotofu.
Na upotofu umeshakwisha kupambanuka, umeonyeshwa ndio upotofu.
Basi anayemkataa
Basi anayemkataa nani?
shetani
Akimkataa mtu shetani na akafanya nini?
na akamwamini Mwenyezi Mungu,
Akamwamini Jalla Jalalu,
bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu
ameshika kishiko chenye nguvu kabisa. Endelea.
kisichokuwa na kuvunjika
Kisichokuwa na kuvunjika. Hivyo ndio tunaelezwa. Kwa hivyo hakuna mtu yote ambaye analazimishwa wala hakuna aliyemlazimisha. Unauliza maswali yakijibiwa, wewe mwenyewe unaona kweli hii ndio uongofu, mimi nafaa nifuate. Lakini ukiamua kubaki hivyo hivyo pia ni hiari yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba pepo na moto. Sote tukiingia peponi itakuwa nani anaenda motoni sasa? Kwa hivyo lazima grupu ikuwe mbili, lazima wapatikane wapinzani na wapatikane wenye kufuata manabii, lazima wapatikane wenye kutii na wapatikane wenye kuasi.
kabisa. Kweli kabisa.
Ikipatikana wote wametii, itakuwa mambo haijaenda sawasawa na jehanamu itakuwa haina watu. Sasa kuna watu ambao kwamba wenye kuasi na wamezungumzwa kabisa, lakini mwalimu alikuwa akiwaeleza hao wenye kuasi, akaelezea ni wafuasi. Afadhali uko unaasi ukiwa unajua unaasi kuliko unaasi na hali ya kuwa hujui kama unaasi. 25:13 Luka, kuna watu wanaasi bila kujua, ama ni 7:21 itakuwa nzuri zaidi.
7:21 kitabu Mathayo 7:21, kitabu cha Mathayo inasema hivi, kitabu cha Mathayo: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni,
Mathayo. Iseme si kila mtu atafanya nini? Sio kila mtu ambaye anasema Jesus the Lord the Almighty ataingia ufalme wa mbinguni, bali
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
kumbe Yesu mwenyewe anajua sio jina ambayo inakusaidia, ni mapenzi ya Mungu na mafundisho ambayo Yesu alikuja kufundisha ndio itakusaidia. Watu wengi sasa hivi wanategemea jina, wanasema jina peke yake it's enough. Tunaambia jina it's not enough. Kwa jina ikiwa inatosha, inamaanisha injili ilikuwa haina kitu yote ndani isipokuwa imeandikwa majina tu, lakini injili ilikuwa na mafundisho. Sasa tuende tusikie.
Inaendelea kusema, wengi wataniambia siku ile,
Kuna watu wengi watamfuata mwalimu Bwana Yesu, wamwambie siku hiyo ya kiyama, watamwambia nini?
Bwana Bwana,
Watasema Yesu, Yesu,
hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako?
na
Yaani vile ambavyo kwamba watu wanafanya saa hizi unabii katika jina la Yesu. The lame will walk, the blind will see in the name of Jesus.
Jesus,
Wanamwambia Yesu, hatukufanya unabii kwa jina lako. Endelea.
na kwa jina lako kutoa pepo.
Pepo toka katika jina la Yesu na kukemea riverside. Twende vitu.
Inasema,
Wanamwambia Bwana Yesu, Yesu Bwana, hii mambo tulikuwa tunafanya duniani kwa jina lako. Endelea.
na kwa jina lako
Na kwa jina lako wewe mwalimu Yesu
kufanya miujiza mingi.
walikuwa wanafanya miujiza mingi mpaka sasa hivi. Hey. Sasa kuna ingine ambayo imetokea, hii ni kali sana. Wanasema dunia inaisha mwezi wa ngapi?
Wanane.
Mwezi wa 8. Yaani wale watu lakini hii ni Sunday.
Tena tarehe 2.
Ni Friday. Hii Ijumaa. Jamani bana, hebu punguzeni kidogo. Saa zingine hata mkidanganya, hebu jaribu kudanganya ukweli ambao inafanana na uongo. Ukidanganya ile uongo iko wazi kabisa, hakuna mtu atakuamini. Lakini tunashangaa na wanadamu ambao wanawafuata. Sio tushangai hao wanadanganya. Wanaodanganya walikuwa kuanzia kitambo, kuanzia zama za manabii walikuwa watu ambao wanadanganya kupitia jina ya Mungu. Sisi hatuwashangai hao, tunashangaa hao ambao kwamba wanakubali kudanganywa, wanakaa tu hapo, wanaridhia na hawataki kusoma maandiko. Hao ndio wanatushangaza. Ndio maana tunatoka nje kuwasomea haya maandiko. Hao wanaofanya miujiza alafu wakasingizia jina ya nabii wetu Nabii Isa, wakasema wanafanya muujiza kwa jina lake. Nabii Isa siku ya kiyama atawakataa na ataweka mbali. Atasema nini?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia watu wanaofanya miujiza kwa jina lake, atawaambia wazi nini?
sikuwajua nyinyi kamwe,
Anaambia, mimi siwajui nyinyi kamwe, tokeni kwangu nyinyi mnajifanya wafuasi wangu, katika jina langu.
ondokeni kwangu
Anaambia ondokeni kwangu. Safi.
nyinyi mtendao maovu.
Wanaotenda maovu. Kwa hivyo ili msitende maovu, mnafaa mfuate mafundisho ambao kwamba alikuwa anafundisha mwalimu ambao kwamba alikuwa ni Yesu mwana wa Mariamu. Katika mafundisho ambayo kwamba anafundisha, na sisi Waislamu tunaamini nabii yote ukimtaja watu hawana shida. Shida inafika tu tukitaja Nabii Isa.